Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Tanzania Prisons na Yanga Sports Club, mchezo ambao utakwenda kufunga pazia kwa msimu huu wa 2022 2023 kwa upande wao Yanga pamoja na Tanzania Prisons, mchezo ambao utachezwa tarehe 9 mwezi wa 6 2023 katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Na kwenda kuzungumza na ofisa habari na mawasiliano wa Tanzania Prisons Jackson Mwafulango atuambie maandalizi yao yakoje kuelekea kwenye mchezo huo, ikiwa wanakwenda kukutana na mabingwa wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club wakiwa wana alama 75, lakini kwa upande wao Tanzania Prisons wako na alama 37 na wako nafasi ya 7. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Jackson Mwafulango, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko vizuri?
Uko poa.
Nimefurahi tumeonana tena.
Nimefurahi, nimevaa nguo ya Silent Ocean ambao na ninyi ndio wanawadhamini. Kitu kikubwa ni kwamba Kansela Salah na Silent Ocean wanaonyesha wazi ni watu wana michezo na wanaangalia na kuthamini michezo hapa nchini Tanzania. Kwetu ni jambo zuri kama club kuona wadhamini wetu wanafanya kazi kubwa, na kwenu pia waandishi wa habari kwa nia ya kuwapa watu habari. Sisi tuliingia mkataba wa Silent Ocean tangu tarehe 12 mwezi wa 9 na wamefanya mambo makubwa kwenye timu yetu. Hamasa nyingi zimefanyika, wameuamsha mpira kwa kiwango kikubwa, wameongeza hamasa kwa kiwango kikubwa na tunajivunia wao kusema ukweli. Yes, tunaingia kwenye mechi muhimu siku ya Ijumaa tarehe 9 ya mwezi huu. Mchezo mgumu, mchezo muhimu kwa sababu tunaenda kucheza na watu ambao wamefanya makubwa kwenye soka la Afrika, wametoka kwenye finali hivi karibuni na wana morali ya kutosha, wanaenda kukabidhiwa ubingwa wao. Kama club hatuko tayari, tuseme tutakuwa tayari kwenda kufungwa katika mchezo ambao wenzetu wanapewa ubingwa. Yes, wapewe heshima yao kama ni mabingwa wanastahili, lakini sisi tunatafuta heshima yetu kuweza kushinda mchezo na tunaamini tuna uwezo wa kushinda, tunaweza kupambana nao. Yanga wana mtu ambaye anawania kiatu bora cha ufungaji bora msimu huu na ndo mfungaji bora wa mashindano ya CAF Confederation Cup, akiwa anaongoza na amechukua tayari kiatu hicho, na sisi kama club tunaamini kwamba tuna uwezo wa kwenda kupambana na Yanga iliyo kamili na ndio kitu kizuri. Kwa hiyo niwahakikishie tu wana Mbeya waje kwa wingi uwanjani katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya kuja kushuhudia huu mchezo. Huu ni mchezo wa vita kimbinu kati ya mwalimu Abdallah Mohamed Juma Bares, kocha Makombe, lakini dhidi ya mwalimu Nasruddin Nabi. Ni mechi ngumu na ni mechi ambayo itatoa ubora na itaonekana mpira ukitembea uwanjani. Watu waje washuhudie huu mchezo kwa ubora mkubwa na umaridadi mkubwa, na nafikiri watapata kile ambacho wengi wanatarajiwa kukiona.
Mwafulango, mnaingia kwa tahadhari gani kwenye mchezo huo? Kwa sababu tunaona Yanga tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu, lakini pia tukiwaangalia nyinyi Tanzania Prisons mko nafasi ya 7 kwenye msimamo mkiwa na alama 37.
Yeah, tahadhari kubwa ni kuheshimu Yanga, ni kuheshimu Yanga. No way out, yani lazima tukiri kwamba Yanga ni timu bora. Unajua tutaongea siasa nyingi sana, lakini Yanga ni bora. Yanga ni bora na wako ni kiwango bora sana kwa hivi sasa, nafikiri kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kitu kizuri kwetu ni kuwaheshimu. Tukisha waheshimu tutacheza mpira kupata matokeo kwa Yanga. Kwa naomba niseme tufike wakati tuwape watu maua yao. Yanga wamefanya makubwa, wako bora. Sisi kama club tunahitaji kuonesha ubora wetu dhidi ya timu iliyo bora. Nataka nikwambieni ninyi Mpenja TV, mechi hii itatazamwa na watu wengi duniani kwa sababu tunacheza na timu bora na timu bora zinakutana katika uwanja bora. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kule ilikocheza fainali Yanga kule nani Algeria atakuwa anaangalia mechi hii, Afrika Kusini atakuwa anaangalia mechi hii. Ni wasaa wachezaji wa Tanzania Prisons na wao kujiuza kupitia mchezo huu. Si kwa kuwachezea rafu Yanga, bali kwenda kuonesha kandanda safi na maridhawa ambayo itawapa watu kuona kwamba hii ni ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kandanda safi kwa nini? Mpira ucheze kwenye njia yake, matokeo yapatikane kihalali. Kikubwa tu tuombe utulivu wa dakika zote 90 wa mchezo huu na watu wasije na matokeo yao mfukoni. Kwa nini? Kwa sababu tuko ni kiwango bora sana. Nitakukumbusha mara ya mwisho Prisons kufungwa ilifungwa mchezo wa FA tarehe 3 mwezi wa 3 dhidi ya Yanga 4-1 katika uwanja wa Chamazi pale Dar es Salaam. Kwenye ligi mara mwisho tumefungwa Februari 25 dhidi ya Coastal Union ya Tanga goli 1-0. Baada ya hapo imekuwa historia kwetu. Kuanzia Machi 11 klabu haijafungwa mchezo wowote wala kutoka sare. Kwa hiyo nini tunakitaka? Tunataka rekodi ya kushinda mechi ya 6 mfululizo.
Ari na morali ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo?
Nafikiri unaona mazoezini mwenyewe inajieleza. Kwanza wana shauku ya mchezo huu, wana shauku kwa sababu wanaenda kucheza na timu iliyo bora, wana shauku kwa sababu wanaenda kumaliza ligi, lakini wana furaha kwa sababu hawapo kwenye eneo la kushuka daraja au eneo la kucheza playoff. Wana furaha, wana morali na kazi yao kubwa ni kumfurahisha wadhamini wetu Silent Ocean, Jordan Pure Drinking Water, mkuu wa jeshi la magereza na mzee CGP mzee Ramadhani Nyamka, kufurahisha nafsi zao, lakini hata mwenyewe Jeni na mpiga picha wako kufurahi kwa sababu kucheza Prisons kila mtu anafurahi.
Yeah. Kuna ule msemo watu wanasemaga Prisons bwana wakicheza na hizi timu kubwa kama vile wanapania, lakini wakicheza huko na wenyewe inakuwa kawaida tu.
Mtoto mdogo achaguliwe adhabu. Yaani muadhibu mtoto wako kulingana na adhabu yake. Usijali, usiogope umri wake. Yaani umri alionao wewe mpe adhabu stahili kutokana na umri wake. Kwa hiyo wanachokiona walio wengi kwamba sisi timu za kuchini hatustahili kuzifunga zile timu kubwa. Tukizifunga ni kama tumekamia. Wakitufunga wao walistahili kushinda. Sisi ni timu bora, tunakamiwa sana na Simba na Yanga. Wanatukamia sana kwa sababu wakija wanaamini tunakamiwa.
Nyie ndo mnakamiwa.
Kwa sababu gani? Wao hivi ninavyoongea na wewe leo, waweza kawa wako gym hivi sasa. Yaani waweza kawa wako gym wakiamini itakuwa mechi ngumu, itakuwa mechi na gani. Sisi tunafanya mazoezi uwanjani tu. Yes.
Sawa, Jackson Mwafulango, tuzungumzie kuhusiana na umuhimu sasa wa huu mchezo kwenu nyinyi, ukiwa ni mchezo wa kwenda kufunga pazia huu la ligi kuu ya NBC 2022 2023.
Kwanza umuhimu wake mkubwa ni kupata pointi tatu. Umuhimu wa huu mchezo utatusogeza kwenye nafasi za juu kidogo ambayo hata fungu la mdhamini itakuwa kubwa. Huo ndio umuhimu wa kwanza. Lakini umuhimu wa pili ni kwamba wachezaji walio wengi hapa pia nao watakuwa kwa sokoni. Na umuhimu wa tatu ni kuonesha umuhimu wa uwanja wa nyumbani, na umuhimu wa mwisho ambao sio muhimu sana ni kuonesha watu kwamba hii ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na huyu ndio mshindi wa pili wa CAF Confederation Cup, na hawa ndio Tanzania Prisons waliozoeleka siku zote. Wanaokucheza mpira ambao wanaonesha hawa wako chini ya kampuni kubwa ya Silent Ocean, hawa wako chini ya taasisi kubwa hapa nchini Tanzania ya kiitifaki ya Jeshi la Magereza kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani. Je, ni kama ufahamu, sisi ndio timu pekee Tanzania, ukiondoa Polisi Tanzania walioshuka, labda aje Tanzania wanaokuja, pekee Tanzania ambayo ikifika sehemu itifaki lazima izingatiwe. Yes. Yaani kwamba lazima itolewe taarifa kwamba timu fulani iko hapa. Sisi hapa. Kwa hiyo lazima tuwaoneshe watu hiyo furaha. Ndio umuhimu mkubwa. Utakuwa umati mkubwa katika uwanja huu. Kwa hiyo niwaombe wana Mbeya wote waje kwa wingi kushuhudia mchezo huu, waje waone Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini waje waone Tanzania Prisons. Eh bwana, unajua kuna vita ya kiatu. Na mimi nasema mwenye mguu mkubwa avae, mwenye mguu mdogo akiache.
Ukiwa unamaanisha nini?
Mwenye mguu mkubwa avae, mwenye mguu mdogo akiache. Unajua hakuna kazi nyepesi kama kukiminya kidonda, na hakuna kazi ngumu kama kuweka kidonda. Ndio maana nikasema kila ukipita upele unaacha alama. Tuone alama itakayoachwa kwenye mechi ya Ijumaa.
Unamaanisha Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele, kwa sababu wao ndio wanakimbizana mpaka sasa. Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli 16, lakini kwa Saido Ntibazonkiza akiwa na magoli 15.
Prisons haishabiki Fiston Kalala Mayele, haimshabiki Saido Ntibazonkiza. Prisons haishabikia mbio za kiatu, kuona ubora wa kiatu. Defense ngumu, striker hatari. Defense ngumu, striker hatari. Tukutane na Sokoine. Naamini itakuwa mechi nzuri, lakini vita hii nafikiri upele unaacha na alama nzuri. Tuache hii vita ya kiatu itokea jana imeongeza ladha ya mechi ya kesho kutwa, kwa sababu bila hii maana watu wasinge wanaifuatilia hii mechi.
Vita ipi sasa? Ya kiatu au?
Sasa watu walikuwa wanaangalia TV, huku kukoje, huku kukoje, kafunga ngapi, kafunga ngapi. Hii ndio raha ya soka.
Sawa, na mtawapigia makofi Yanga akiwa anapita hapa.
Baba kumpigia saluti sio jambo dogo, usindoka kuzaa bwana. Kwa hiyo Yanga kuwapigia saluti sio jambo baya, kwa sababu mabingwa bwana. Tutawapa heshima yao, lakini heshima ya uwanjani hiyo tuachie, tutapambana nayo. Heshima hiyo ni itifaki, yani sisi tunaheshimu mamlaka. Ukishindwa kuheshimu mamlaka ya duniani, hutaheshimu mamlaka ya mbinguni kwa sababu ioni. Klabu yetu ni ya jeshi, inaenda kwa utaratibu. Tutawapigia makofi na mpira utalingana uwanjani. Sasa inawezekana makofi yale yakawa ni hadhi yako. Unajua si kila aina ya makofi kama unaongea point. Unaweza kupiga makofi mengi afu unazomewa. Unaweza kuwa unapiga makofi ya kuwazomea uwanjani.
Jackson, unajiamini sana kuelekea huo mchezo. Nini siri ya wewe kujiamini kiasi hicho? Na tukiangalia Yanga ni mabingwa, nafasi ya pili kombe la shirikisho Afrika, wamejipanga kweli kweli na
Mchuzi kiganda huwa sio mchuzi tena. Ushaganda ule. Ile mechi ya kesho kutwa ni mechi ya moto. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kweli ni kama nilivyosema mwanzo, ni timu bora, lakini nikuhakikishie najiamini kwa sababu ni msemaji, ni afisa habari wa timu kubwa, ni afisa habari wa Tanzania Prisons, ni afisa habari wa timu ya jeshi, na hawa ni Tanzania Prisons. Benjamin Asukile anawasalimia. Yes, Mbangula anawasalimia. Lakini alinitumia salamu Jumanne ni mkaza Alfadhili akasema peleka salamu afisa habari waambie wote wako na morali ya kuelekea mchezo.
Kwamba ile style ya kuku kishingo itakuwepo hapo.
Niliwaambia Yanga kama unafuatilia tweet zangu, nilitweet kuelekea mechi yao ya finali, nikawaambia nawatakia kila laheri na Prisons tuitamani tu watu wa kwanza kucheza nao hapa Mbeya na tuwafundishe namna ya kucheza kwa kishingo, na bahati nzuri haijamwacha mtu salama katika hizi mechi tano, na nafikiri watajifunza kucheza. Na ndugu yangu Privadinho anajua sana kucheza kwa kishingo, ni rafiki yangu na anajua kucheza, na nafikiri atawaongoza wengi baada ya mechi kuisha. Lakini Benjamin Asukile tumeshamwambia andae mdundo na Michael Ismail Mpesa, na amesema atakuwa kinara pale mbele kupambisha mapambio.
Na kwa upande wa Mayele hapa ndo anakuja kuongeza magoli ambayo atamfanya achukue kiatu.
Atafunga?
Atafunga na atatetema hapa katika uwanja, hao wanavyosema wenyewe.
Atafunga hapa. Atafunga hapa wanaposema wao. Basi mimi nasema hamna goli. Nimesema hatuko kwa Saido, hatuko kwa Mayele. Ila tutakwenda kucheza mpira. Na sisi Prisons tunaenda kuicheza na Yanga. Sio na Mayele, sio Aucho, sijui nani, sijui nani. No, tunaenda kucheza mpira. Mimi napenda Yanga apange kikosi chao cha kwanza. Cha kwanza, sio ilichopanga jana. Cha kwanza kilichocheza finali kile tunakitaka hapa.
Kile kikosi cha kwanza ambacho kimecheza Algeria kule.
Kilichocheza finali tunakitaka hapa. Ili baada ya kukabidhiwa kombe waseme tuliohifadhi watu, cha finali kile tunakitaka hapa. Prisons hapa. Afu mechi kisha nifate.
Nitakufuata, usinikimbie tu.
Niko chini ya Silent. Mimi sijaikimbia maiki.
Silent Ocean.
Nimekwambia tuko chini ya Nifuate hapa.
Silent Ocean. Sawa, lolote la kuambia mashabiki wa Tanzania Prisons?
Waje kwa wingi uwanjani, wasisahau masweta, hali ya hewa ni baridi, lakini mashabiki wa Yanga ni waombe waje uwanjani kwa wingi, wa kike waje na vitenge na wa kiume waje na masweta pia. Ambulance ni chache na mwisho wa siku ni kwamba Msalaba Mwekundu utakuwa wachache, lakini wakija waje na tahadhari, na kama kuna wengine wana ugonjwa basi wasisahau maji ya kunywa, japo Mbeya kuna joto, lakini maji yatakuwa baridi na utakata kiu yao.
Sawa, ni Jackson Mwafulango, ofisa habari na mawasiliano wa Tanzania Prisons, tulikuwa tunazungumza naye hapa, na hii ni maandalizi yao kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, ikiwa ni mchezo wa kwenda kufunga pazia kwa maana ya mchezo wa 30. Wanakwenda kumkaribisha Yanga Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya tarehe 9 mwezi wa 6 2023. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu lakini pia vyenye uhakika, wanapatikana kule Dar es Salaam maeneo ya Tegeta Azania, jengo la Chief House ghorofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.